Unaweza kuniambia ulitokewa na nini mpaka ikakukuta hiyo hali?
Wale mabinti walinikimbiza na kunipiga sana.
Kwa nini wakukimbize na kukupiga sana? Lengo lao ni nini haswa? Au ulikuwa tuna ugomvi nao?
Lengo lao ni kuitoa hii mimba.
Sasa kwa nini wao watake kutoa ujauzito wako? Kulikuwa kuna shida gani hapo?
Kwa sababu wale ni mawala zako. Kwa hiyo nataka kuitoa hii mimba ili tuwe sawa.
Unaweza kuniambia hao watu wapoje?
Mmoja mweupe na mwingine mweusi. Huyo mweupe anaitwa Batuli na huyo mweusi anaitwa Suzi.
Leila, wao wamejuaje kama mimi nilikuwa katika uhusisho wa huo ujauzito wako?
Kabla ya kunikataza wewe kutangaza kuwa na ujauzito, nilikuwa nishawaambia kuwa nina ujauzito wako. Ndio maana wakanijengea chuki kubwa sana dhidi yangu.
Pole sana kwa yote. Jambo la kushukuru Mungu, ujauzito wako upo salama, na ndio maana nimekuondolea drip, ila tu tunasubiri mwili wako ulikave. Niliwahi kukuambia kwamba sio kitu chema sana kutangaza vitu vya namna hiyo, si watetei, lakini moja ya madhara ambayo umeenda kuyapata ni hayo. Kwa dunia tulionayo sasa hivi, sio kila binadamu anapenda maendeleo ya mtu ya namna yoyote. Kubeba ujauzito bila kujali kuwa ni wa kwangu ama yoyote, hayo ni maendeleo katika maisha ya mtu. Wapo watu wanahangaika sana. Sisi madaktari ndio tunajua changamoto gani tunakutana nazo katika kuwahendo wa mama wa dada ambao wao hawajabahatika kupata ujauzito. Yawezekana kwako ni jambo la kawaida kwenye maisha yako, kwa sababu una bahati ya kunasa kama hivyo ulivyokuwa. Lakini wapo watu wapo katika ndoa zao wanajitahidi kutumia njia mbalimbali. Waganga wa kienyeji wanakuja kwetu, wanafeli pia. Ndio maana nilikukataza vitu kama hivyo, sio vitu vya kunadi nadi, kutangaza tangaza. Tusubiri muda, nitakuruhusu uondoke, maana kwa sasa naona uko sawa tu. Lakini kitu kingine, kama itatokea mpenzi wako Othman akawa amejua kuhusu wewe kuwepo hapa, nitamwambia aje kuona. Tafadhali, akija hapo usije kumkasirikia, maana huo ujauzito ni haki yake. Nikutakie siku njema.
Msichana, kwa hiyo wewe nani alikwambia mwambie dokta kama mimi nimekupiga?
Kwani uongo? Hamkunipiga nyinyi? Eh? Mlinipiga. Kwa hiyo lengo lenu mlitaka niende nyumbani nikalale? Eh? Ili nife mfurahi. Nisije hospitali kuhudumiwa. Eh? Sasa nimekuja hospitali nimehudumiwa. Na hajanihudumia mtu yoyote zaidi ya Doctor Kitimbu. Alafu aliniuliza tatizo langu limetokana na nini, nikawataja. Kwa ni ulitaka nikae kimya? Eh? Siku zote mficha malazi kifo mumbua. Alafu kingine, yaani nakupa misemo hiyo miwili. Mficha malazi kifo mumbua, mficha uchi azai. Sasa nikwambie tu kitu hiko kimoja, mimi na dokta hatutoachana. Alafu kama mlijua mmenikomoa, hamjanikomoa. Yaani kama vile mmepiga chura teke, mmemuongezea mwendo. Yaani hapa nilivyokuja nimepokelewa. Yaani unajua VIP ndio mimi.
Nimepokelewa kwa mahaba mazito. Yaani ningechomwa sindano nikilia tu, pole, ananipuliza. Yaani nimehudumiwa, yaani kwanza najisikia hadi raha. Nenda hata kamwambia rafiki yako, mimi na dokta hatutoachana kamwe. Hatutoachana kamwe. Alafu tena, yaani nilivyompa tu taarifa zile kuwa nyinyi ndio mmenipiga, yaani kama mahaba yameongezeka. Yaani yameongezeka ndi ndi ndi. Kwa hiyo kaeni mbali. Yaani alafu hapa kwenyewe namsubiri yeye tu. Yaani mmepishana. Yeye anatoka, wewe unaingia. Yaani akija mwendo wa hapa. Yaani mwendo wa kula vyuma.
We binti, nitakuja nikupige humu ndani. Wewe
Unipige? Hey. Yaani unipige humu ndani? Hey. Nahisi unajitafutia matatizo ya kwenda jela. Alafu inaonekana hauko sawa kiakili. Alafu kingine, mimi na dokta hatuachani kamwe. Nenda kwa mganga, kwa shehe, kwa padri. Hatutoachana kwa herufi kubwa. Nenda kamwambia hata huyo rafiki yako. Leila akasema hivi, yeye na dokta sahau kuachana.
Haya msichana mchafu. Nadhani tayari ushapona. Naomba utoke. Nyanyua miguu yako, mwili wako, toka faster. Toka kwenye hospitali ya mume wangu. Toka.
Unanifurahisha? Hivi mimi na wewe nani anatakiwa atoke humu ndani? Eh? Wewe ndo unatakiwa utoke humu ndani. Au nikupigie kelele unataka kuniua? Eh? Aya, toka. Toka nje, usinitizame hivyo. Sijapona hisia dhidi ya dokta. Kwa hiyo namsubiri dokta nimalize hamu yangu na kuhitaji utoke humu ndani. Sasa hivi. Toka. Yaani mabinti wengine, naye dokta yupo wapi? Mimi namsubiri yeye hapa aje kunichachua. Ah, mimi nitakuwa stoki.
Bora nimekutana na wewe hapa yu. Wewe si ndio unajinadi, unajitapa mtaa mzima, unasema kuwa wewe na babako mnapendana sana, siri yake siri yangu, siri yake siri yako, chake chako, chako chake, si ndivyo? Alafu kuna discuss sana kuhusu mimi na baba yako. Chukua hii mpya. Uko hospitali kwa babako, kuna binti yupo. Yaani pale mapenzi yanafanyika, binti anakula na kulala pale pale. Alafu isitoshe, ana mimba baba yako.
Batuli, hayo unayosema ni ya kweli au unataka tu kunichonganisha na babangu?
Sasa kwa nini nikuchongee? Kila ninachokuambia unaona ni uongo. Basi sikiza nikwambie. Nakupa ya kweli, chukua. Na hapa nilipotoka nimetoka huko huko. Na kama uamini, ungeenda huko. Alafu namba yako sina tu, ningekupigia hadi uje pale pale ujionee vizuri. Ila hujachelewa, unaweza ukaenda.
Au sio? Mi najua tu unanidanganya Batuli. Hizo ni janja janja zako tu. Nakujua. Au huenda labda umepatwa na wivu sana kwa sababu babangu ameoa, ndio maana unaamua kunitengenezea drama hapa, yani wewe uwe na maumivu na mimi niwe na maumivu, au sio?
Kama uamini, nenda useme kwa babako. Tunapita moja kwa moja hadi odini, utajionea.
Binti, tuzungumze taratibu. Wewe ndo umebeba ujauzito wa babangu.
Msichana, njoo taratibu. Unaniuliza wewe kama nani?
Sikia binti, naomba unijibu swali langu. Sawa eh? Iko kichula iko ambacho kipo kwenye tumbo lako kinamhusu babangu Au nani?
Hata nikikujibu haitakusaidia kitu chochote.
Wewe nitakuvuruga.
Wewe kuwa na akili, hapa ni ofisini, na mimi nikitaka kuleta hasira zangu hapata kalika.
Sikia nikwambie binti, nimekuacha kwa sababu najua thamani ya mali za babangu, la sivyo ningekuvuruga. Yaani hapa ndani pangechakaa damu usingeamini. Sasa naomba unipe jibu moja. Hiko kimjusi, hiko kichula, hiko ni cha nani?
Hata mimi sijui huu ujauzito ni wa nani, ila ukitaka ukweli mfate baba yako, anajua kila kitu. Na hata hivyo mtu alokuambia kama mimi na ujauzito wa baba yako anaweza kuwa na majibu tosha maswali yako. Sasa wewe hapo una machaguo mawili: kumfuata baba yako kujua ukweli, au kumfuata huyo mtu alokuambia mimi na ujauzito wa baba yako.
We binti unanichekesha sana. Hivi unajua nina hasira kiasi gani? Hmm? Sikiliza nikwambie binti. Mimi ni mtoto halali wa Doctor. Kitimbu. Naitwa Yusra Ibrahim Kitimbu. Kama ulikuwa ulifahamu, leo sasa ndo nakujuza. Sijui unanielewa. Nimekuuliza kuhusu huo ujauzito ili kutaka kujua, lakini nakuuliza maswali naona haunipi jibu sahihi. Hivyo unajua nina mapenzi ya dhati kiasi gani kwa babangu? Huwezi jua nimepitia mangapi kwa babangu. Huwezi jua nimezalilika mara ngapi kwa babangu. Hivi unajua nimefanya mangapi kwa babangu? Hmm? Eti wewe leo hii mtu wa ovyo unakuja unasema eti unajitamba mtaani, una mimba babangu. Sikia nikwambie sasa. Mimi na wewe macho tu macho. Tafakari kabla ya kutenda. Sijui umenielewa.
Nisikilize wewe. Sijui binti yake Doctor. Kitimbu, sijui ni mpenzi wake, maana umeniambia umefanya naye vitu vingi sana. Kwa hiyo kama wewe macho tu macho na mimi macho tu macho, hii dunia sio ya kutishana. Ukidili na mimi kwa 50%, mimi nitadili na wewe kwa 100%.
Naondoka. Ila we binti,
Nenda wewe bwana wewe. Maneno mengi, vitendo zero.
Hivi baba, kwa nini unanifanyia mambo ya ajabu?
Yusra, sikuelewi. Huko ulipotoka kuna nini?
Nahitaji uniambie ukweli kuhusu ule binti ambaye yupo odini. Je, ni mjamzito kweli?
Yes, yule binti ana ujauzito.
Oho, na wewe unahusika kwenye hilo? Yaani ana mimba yako ama ya mtu mwingine?
Sihusiki na ule ujauzito yule dada.
Baba, tafadhali naomba uniambie ukweli. Usiponiambia ukweli, mimi naenda kuwa adui yako mkubwa.
Hivyo una ukichaa? Eh? Kwa nini unajiropokea kama hivyo? Alafu unaongea maneno yako kwa ukali hapa nje bila hata nidhamu.
Huenda ukaniona nimechanganyikiwa, ila mimi ni mzima kabisa na nina akili zangu timamu. Baba, naomba usinifanye mimi mjinga na usinikatalie. Mimi nimekutana na Batuli na ameniambia kila kitu kuhusu yule binti ambaye yupo kule odini na ni mjamzito. Tafadhali naomba uniambie ukweli. Na ndio maana nilivyotoka huko mkuku mkuku, sikutaka hata kukusalimia. Moja kwa moja nikafika odini ili kuthibitisha yanayoongeleka kama ni ya kweli au la.
Lakini kwa jinsi yule binti alivyokuwa ananijibu inaonyesha dhahiri kwamba ule ujauzito ni wako. Sasa unanificha nini? Mimi na yeye tumeshakubaliana, lako langu, langu lako. Kwa nini unanificha? Sasa baba, kama umeshindwa kuniambia ukweli, kitu ambacho naenda kufanya hapa kitakugharimu. Ninachokuomba, ile mimba naomba uitoe, la sivyo nitakachokifanya usije ukaja ukanilaumu.
Mimi nashukuru bibi kukuona hapa au kukutana hapa tulipokutana. Mimi nikuombe tu kitu kimoja. Mwambie ndugu yako yule alichokufanya sio kitu kizuri. Asifanye vile kabisa. Mwambie ile ile mimba iliyo nayo ile asimpe dokta. Maana mimba mimi ndo mwenye mimba. Ingawa yeye ndiye baba, lakini mimi ndo mwenyewe. Kwa hiyo mimba mimi ndio niliweka, kwa hiyo mimi kiumbe kile naweza kukimiliki, kukilea na kila kitu. Sasa sikatoka watu kwa napeleka dokta kwa sababu zipi? Mimi sina haki.
Yaani mimba yako vipi? Yaani sijakuelewa mimba yani inakuwaje ya kwako? Yaani wewe nani kwani? Wewe ndo Asumani au?
Naam, mimi ndo Asumani. Mimi ndo Asumani, kijana mrefu mrefu, shababi, naweza kufanya kila kitu. Kuhudumia hapa kila kitu naweza.
Wewe. Wewe ndo Asumani? Ah, tumejua kuzalilika. Yaani wewe unaanzaje kuwa Asumani? Wewe unaanzaje kuwa eti wewe ndo umempa mimba Leila? Ah, kwa kweli sasa kama ingekuwa mimi ningekataa. Kwa wewe usiuo. Kwanza mimi ulivyonisimamisha hapa mimi nikajua wewe mganga. Na kama sio mganga basi wewe jambazi. Haki ya Mungu nakuapia. Na kama sio jambazi wewe una chembe chembe za uchawi nyumbani kwenu. Maana hakuna mtu wa design hiyo, mweusi kama giza mchana huo lakini wewe giza. He! Mimi mweusi, Leila mweusi, baba yetu mweusi, hadi makaburi yetu yote meusi na wewe mweusi tu uje utuharibie mbegu. Baba hapana, nimelikataa hilo. Yaani sahau kuwa kama una mtoto pale kwetu. Sahau. Unanielewa eh? Sahau, yani kamba ina familia yangu, kamba ina familia yangu. We baba we, mamangu akija kukuona wewe usiose atakufa na pressure. Akifa mamangu, basi jua ninakufungulia kesi ya mauaji. Unanielewa eh? Sio unanielewa? Mtu utauelewe kivumbi tupu. Mchana uko upe wewe unaonekana giza nkaa. Kabisa eti mimi ile mimba ni hata ingekuwa mimi nisingekubali. Sasa nakwambia hivi, koma kumfuatilia Leila. Koma kufuatilia familia yangu. Yaani kamba na familia yangu. Kaa mbali. Wewe. Wewe mbwa mweusi wewe. Nyo, mwangalie ile kofia lake kwanza. Baba jeusi baya. Hi. Baba achana na sisi kabisa. Sampuli hii sisi kwenye familia yetu hakuna. Hatutaki tuharibie mbegu. Upo. Katafuta kufanana naye. La, kumbe ndio wewe vumbi tupo mkaa giza. La, tena usirudie tena hata siku moja. Mbwa mkubwa huyu eti mimi ni Asumani. Mimi ni Asumani si katokea wapi? Makonde naye akawa mtu tangu lini?
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.